Moja kati ya stori kubwa ambayo ilileta gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na rapa kutoka nchini Marekani, namzungumzia Jay-Z, ambapo siku ya jana alirejea rasmi kwenye Instagram na kupata wafuasi wengi. Lakini licha ya kuzua gumzo kote ulimwenguni, baada ya kurejea kujiunga na mtandao huo wa Instagram na kupata idadi ya wafuasi zaidi ya milioni 2 ndani ya masaa 24, rapa Jay-Z ameifuta tena akaunti yake hiyo ya mtandao wa Instagram, na fununu ambazo zilikuwa zinaendelea kuenea ni kuhusiana na rapa huyo alifungua akaunti hiyo kwa ajili ya kupromote filamu yake mpya itwayo The Harder They Fall na si kitu kingine. Hivyo pengine kiwango cha watu ambao alitamani wapate taarifa kuhusiana na filamu hiyo kilitimia ndani ya muda mchache tangu kujiunga na akaunti hiyo ya Instagram kupitia posti moja tu pekee ambayo alikuwa ameiposti kwenye akaunti hiyo kuonyesha cover linalodaiwa pengine kuwa ni filamu hiyo. Lakini nikwambie tu ndani ya muda wa saa 3 pekee Jay-Z alifanikiwa kupata wafuasi zaidi ya milioni 1 na kuvunja rekodi yake mwenyewe ya Agosti 29 mwaka 2015, ambapo alijiunga rasmi na mtandao huo na kuposti picha moja tu ya marehemu Michael Jackson kwenye siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwake na kisha kuifuta akaunti hiyo ndani ya masaa 14 tu ambayo tayari ilikuwa na jumla ya wafuasi ama followers 100,000. Kwa hiyo rapa Jay-Z pengine akiwa na kitu ambacho anahitaji kitrend, anakuwa anafungua akaunti hiyo kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuona namna gani inaweza ikawa imewafikia wafuasi wake ambao ni mashabiki zake pia kwa upande wa kazi zake. Hii ni Celeb Africa TV, mimi naitwa Official Mariam ambaye na make sure anakupa zile trending story ambazo zinakuwa zime make headline kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ndani na nje ya Tanzania. Usisahau kwenda kusubscribe, kulike na kucomment kwenye Instagram, Facebook na YouTube at Celeb Africa TV.